Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Moja kati ya taarifa tulizonazo kutokea kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa imebainisha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Aprili 21 mwaka huu 2021 amekutana na viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara wa China nchini Tanzania na kuzungumza nao kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu biashara na uwekezaji hapa nchini. Viongozi hao wakiongozwa na Bwana Janson Huang wamempa pole Rais Samia Suluhu kufuatia msiba mkubwa kwa taifa wa kuondokewa na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia wamempongeza kwa kupokea kijiti cha urais katika serikali ya awamu ya sita. Wafanyabiashara hao wamemhakikishia kuwa wapo tayari kushirikiana na serikali ya awamu ya sita katika kukuza uchumi na kuinua ustawi wa wananchi kupitia uwekezaji mkubwa wanaokusudia kuufanya kupitia kampuni zaidi ya 800 za China ambazo zilizo tayari kuwekeza nchini Tanzania. Viongozi hao pia wametaja maeneo ambayo kampuni zao zipo tayari kuwekeza kuwa ni viwanda vya kutengeneza simu, dawa za binadamu, magari, kuanzisha maeneo maalum ya viwanda pamoja na kuwawezesha Watanzania kupata ujuzi kupitia mpango wa elimu utakaotoa fursa kwa Watanzania kusoma vyuo vya Tanzania na China katika masuala mbalimbali yakiwemo uhandisi na utalii kwa ufadhili wa serikali ya China na jumuiya ya wafanyabiashara wa China. Akizungumza na viongozi hao, Rais Samia Suluhu amewashukuru kwa salamu zao za pole na pongezi na pia amewahakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita itashirikiana nao katika uwekezaji na itaboresha zaidi mazingira ya biashara na uwekezaji ili matokeo ya uwekezaji huo yanufaishe pande zote mbili. Rais Samia Suluhu pia amewahakikishia kuwa serikali itafanyia kazi changamoto mbalimbali ambazo zinakwamisha uwekezaji ikiwemo upatikanaji mgumu wa vibali vya kazi, kodi, ucheleweshwaji wa malipo, urasimu, kushughulikia changamoto zinazojitokeza kwa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na zinazoingizwa kutoka nje ya nchi, kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona ama COVID-19. Na hii ni taarifa kutokea kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya rais, yani Ikulu, Gerson Msigwa, leo Aprili 21 mwaka huu 2021. Naitwa Mika Ndaba.